Tolea sana katika kazi yako. Pokea sadaka yetu ili Bwana ikawe kama manukato, na ili Mungu wetu kaachilie baraka nyingi katika maisha yetu, na uzidi kubariki hata nchi yetu. Hadi maombi yetu ya imani kwake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante.
Asante sana, narudisha ratiba kwa moderator.
Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani ungali hapa. Asiwe ameenda kwingine. Lakini ni vizuri kwamba tumefuatilia yote ambayo inaendelea kutendeka mbele yetu. Katika nyimbo hutuliza mioyo yetu wakati mgumu kama huu. Pia ni heshima kubwa kwa huyu mama ambaye ametumika kaishi maisha ya Ukristo kiukamilifu, na hivyo ni heshima kubwa kwamba sisi wote viongozi wa kanisa pia na viongozi katika serikali yetu, viongozi wetu, tumekuja kumheshimu huyu mama ambaye kupitia kwake tuko na Mheshimiwa Gakuya. Tumpigie makofi huyu mama hata akiwa hako nasi. Tutasimama tusifu Mungu, tujitayarishe ni kwa ajili ya sauti ya Mungu. Na atakayetuletea neno la Mungu ni Reverend Jeremiah Ngumo Kiguru, our moderator. Kwa hivyo tusimame sisi wote, praise and worship team ituletee neno ama wimbo, tujitayarishe tusikie vile Mungu atanena nasi.
Haya, tupige Yesu makofi vizuri. Makofi kwa Yesu.
Asante Mwenyezi Mungu Kwa kuwa umetuandaa kwa ajili ya ufalme wako na ukatubariki na siku hii ya leo tunapompumzisha mama wetu, dada wetu na rafiki wa karibu. Twaomba ya kwamba ukatulize mioyo yetu ili Bwana tuweze kutafakari na kulihimidi jina lako, na katika mioyo yetu Mungu wetu tukaweza kufarijiwa. Nitumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako, katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tupate viti. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Your Excellency Riggy G, kiongozi wetu na rafiki wetu, pamoja na viongozi wote ambao mmekuja mkiongozwa na mbunge wetu Joseph Munyoro, na tuna senator wetu Joe Nyutu, na viongozi wote ambao wamekuja. Twawaona mmejaajaa kwa wingi, hata rafiki wetu wa Nairobi, Senator Sifuna, the one and only. We want to welcome you here at Makomboki ACCNS tunapomwaga mama wetu na rafiki wetu Mrs. Alice Gakuya, mbunge wetu wa Embakasi North. Jihisi ya kwamba hata kama wewe ni mtoto wa mama aliyelala hapa mbele yetu, ya kwamba tunakuheshimu kama mbunge wetu kule Embakasi North. Na unajua ulianzia ukiwa Buda, tulikuwa tunamjua Buda, sasa ameendelea, amekuwa Bazenga. We need to know the next title now. Bwana Yesu asifiwe. Najua matumaini ni mengi na tunatarajia kuyaona. Kwenu nyote wa hapa county ama na wale waliotoka nje, all our senators and our MP, na kuona hapo Mheshimiwa Methu, karibu sana, karibu sana. Ona Karungo wa Thang'wa guku. Twasema asante kwa ajili yenu nyote mliokuja. Na njamba ya rũrĩrĩ onakorwo ĩthirĩ wakwa ĩtarĩhĩte ĩtagwo Moses Kuria. We nĩ ũramenya harĩa twarĩ tũkĩmũnengereria thirikari harĩa Kasarani, na twĩ maũndũ we to twarigainie nawe kwĩ maũndũ twaririe rĩu no tũrĩgĩkinya hĩndĩ twĩrwo mahongokeire kũ. But otherwise rĩtwa rĩakwa nĩ Jeremiah Ngumo Kiguro. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Najua Bazenga uliacha nikiwa moderator, but effective 31st December midnight, I ceased to be the moderator, and now we have a moderator elect. Tulikuwa na uchaguzi tarehe 13 Disemba. Mimi muhula wangu nimemaliza. Sasa mimi nimekuwa mzee wa kanisa. Na kwa hivyo that's why we have moderator elect today. And wakati tulikuwa tunapanga haya mazishi, unajua mheshimiwa ulikuwa umesema hamtaki kuvuka mwaka, na nikapeana date ya 31st. But immediately thereafter mkaona logistics pahali, mkasema wacha tu tuende kwa sababu mngetaka waheshimiwa wengine wahudhurie, na kwa hivyo tukapeleka siku ya leo. That is why we have now a moderator elect. Wakati huo nilikuwa moderator, but I'm here now standing courtesy Of the moderator elect ambaye amenipa hiyo heshima ya kulileta neno kwenu. I used to have two titles, Moderator ACC&S and Moderator Interreligious Council of Kenya. Hilo ni kongamano la dini zote za Kenya, tukianzia na familia ya NCCK, we have the Catholic Church, the Seventh Day Church, the Evangelical Alliance of Kenya, we have the Organization of Africa Instituted, our brethren in the Muslim community, the SUPKEM, NAMLEF, na Waislamu wa Saaj, na pia tu pale tuna the Hindu Council of Kenya. All of us together, by the grace of God, I am the moderator of that family. Na kwa hivyo ninyi nyote ningeomba mujihisi ya kwamba mko katika ibada yenu, na nashukuru kabisa kuwaona nyinyi nyote. Praise be to God. Today we have come to bury our mother and our sister and our friend. Mama niliyemjua kabisa kwa sababu ya huduma yake kanisani, na wale waliopigania ACC&S kuwepo. Mheshimiwa Sifuna, hapa area hii was under from Githumu, the upper Kandara, the upper zones of Murang'a ilikuwa chini ya Africa Inland Mission by then. Unfortunately, walikuwa wanaelimisha watoto wa Afrika.
One, two.
The much you could achieve under AIM was grade 4. And therefore wazee wakaungana pamoja, wakaenda kwao, wakawaambia tunasikia kwengine kuna Githunguri na kwengine ambako watoto wa Afrika wanasoma. That was in the 1940s. Kukawa na vuguvugu mpaka ikafika pahali wazee wa Afrika wakasema hapana, kwa sababu nyinyi mmekataa kama wa missionaries, sisi tutaenda kwa the district commissioner. Na mnajua alikuwa mzungu. Fortunately, the district commissioner was also the district magistrate by then. Akasikiza, akasikiza, akasema hawa wazee wako na jambo ambalo mngetaka kushughulikia. But they had a slogan, the missionaries, that you don't sharpen your knife on both ends, kwa sababu itakukata. Walipokataa, the ruling was, if you can't give them education, then you Africans can go and start your own church. So that is why when they began, 19 June 29, ndio kesi iliamuliwa. Waliporudi wakasema yao itakuwa Africa Christian Church and schools, because schools was the essence of their breakup. Wakati walipotoka kule Murang'a, wakati then ilikuwa inajulikana kama Fort Hall, wakakuja back to the mission station at Githumu. Wazungu nao wakaja wakawafukuza wanafunzi wote wa wazee wale, all the teachers who were sympathetic to the African cause. Na for the third term of 1948 hawakuwa na shule. Fortunately, across two ranges at Mareira, Matiba's father was the head teacher, and the school was a Kikuyu Independent Schools Association. So it had no missionary attachment. And that is where they went. They begged for positions, and all the students who were expelled from The missionary school were admitted there. And when the Wazees settled that, they called the age groups, wakawaambia sasa tumefukuzwa, hatuna makao, we have donated land at Gituro, we want you as age groups to compete. And there were three bulls on offer. The biggest bull was to be taken by the age group that finished their class first. And that is how ACCNS began. And by January of 1949,